Akizungumza katika kikao cha dharura cha makamishna kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini kuhusiana na hatima ya kitega uchumi hicho, kamishna mkuu wa chama hicho Bi Symphorosa Hangi amesema kuwa chama hicho kimebaini kuwepo kwa njama za kubadilisha mkataba ili kumnufaisha mwekezaji, ambapo anaishukuru serikali kupitia Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa William Lukuvi kwa kuzuia baadhi ya hati ambazo zilikuwa zitolewe kupitia mradi huo mkubwa bila makubaliano yoyote kutoka katika chama hicho.
Kwanza ilionekana hata hali yenyewe ya mkataba kulingana na mwanasheria alivyotushauri ni kwamba unaitwa ni mkataba mbovu. Sasa kwa sababu ya mkataba huo mbovu, wanachama hawakuridhia, wakasema kwamba kaa pembeni tuweze kupitia uchunguzi ufanyike, yapitiwe yote yale yaliyojiri ofisini ili tuweze kupata jibu na hatima ya kiwanja na eneo hili, kwa sababu eneo hili sio la mtu binafsi, ni eneo la watoto wa kike wa Kitanzania.
Baadhi ya makamishna hao wakizungumza na ITV wameelezea kusikitishwa kwao kwa baadhi ya watu kutaka kujinufaisha kupitia mali za umma, ambapo wameazimia kuwafikisha katika vyombo vya sheria wale wote ambao wanahusika katika suala hilo, huku wakiiomba serikali ya awamu ya tano chini ya Rais John Pombe Magufuli kuliangalia suala hilo kwa macho mawili ili haki ya Watanzania hususan wanawake kupitia chama hicho isipotee.
Girl Guide sasa hivi kufatana na huu mkataba wa jengo la Kibasila Upanga, inahitajika nguvu ya serikali. Tumepewa maelekezo kuweka zuio, lakini zuio lina siku. Tuna wakili, wakili anatakiwa kulipa, na mwekezaji mpaka sasa hivi ameonekana kuwa na kusitasita kutoa malipo kama alivyokuwa ameahidi na katika mkataba.
Tulifanya kikao mwezi wa 12 tukasema kwamba hawezi kufanya kazi kwa sababu hatuonyeshi ushirikiano wowote. Tumemwambia kwamba tuletee hati ya jengo, taarifa za fedha yaani hazieleweki. Kwa hiyo tukamweka pembeni, tukamwambia asubiri uchunguzi. Kwa hiyo sasa tulivyomweka pembeni, wakamuuliza kuhusu hati, amesema kwamba hati iko kwa mwekezaji. Sasa hivi tunachotaka sasa hivi ni yeye kuwa arrested, akae ndani ili mwekezaji naye ashtuke kwamba kuna hawa Girl Guide sasa hivi wako serious na hii issue.
Jitihada za kumpata mwekezaji huyo ili kuelezea tuhuma hizo bado zinaendelea. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Shaban Tole, ITV.